Ni shamra shamra za wananchi wa kijiji cha Mikumbi, halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara, wakati wakimpokea mbunge wa jimbo la Newala Vijijini Mheshimiwa Maimuna Mtanda mara baada ya kuwasili katika kijiji hicho, akiwa katika mwendelezo wa ziara yake ya kupita kuzungumza na wananchi wa jimbo lake kijiji kwa kijiji, kusikiliza kero zao, kuwaeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na kuwakumbusha kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2024. Akiwa katika kata ya Mikumbi Julai 27 mwaka huu 2024, katika vijiji vya Namangudu, Mkongi, Mdenga, Mikumbi na Navanga, wananchi hao wameishukuru serikali kwa kuwaboreshea huduma za afya, umeme na miundombinu ya shule, huku wakiomba kuboreshewa miundombinu ya barabara zao ili waweze kusafiri kwa urahisi zaidi.
Mimi kwa niaba ya wenzangu ni lazima nifikishe shukrani. Tunashukuru kwa yote ambayo umetufanyia sisi wana Namangudu. Ni kweli hatukutegemea, Mwenyezi Mungu ameongoza na azidi kuongoza katika kutuletea maendeleo mengine mengine. Napenda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu, diwani wetu na wote mnayesaidiana nao, Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Pamoja na haya yote, kwenye mafanikio kuna changamoto ndani ya mafanikio yake, ikiwepo umeme. Umeme watu wamevutia, wamefunga wiring, lakini sasa uwakaji unakuwa mchana mpaka saa 12 unakata, yaani hata saa 5 za usiku haufiki. Sasa huo wao wamefunga wiring, lakini kuwasha hakupo, japokuwa unawaka. Hili tunakupa, ikiwezekana basi ukatetee huko ili mabadiliko haya yaweze kuwepo. Lakini mbili, tunashukuru sana kwa swala la barabara. Sisi tunashukuru wewe unatusaidia sana, lakini pale tutakapokuwa tunakuelekeza matatizo mengine isije kuona kwamba tunakukera. Wewe ndio msaidizi wetu na mtekelezaji wetu kwa kushirikiana na sisi ili tuweze kwenda mbele.
Mheshimiwa, kati ya yale ambayo sisi tumeyapata tukianzia na shule na zahanati ni kuja kuangalia tu, lakini nataka niulize ni vigezo gani vinafanywa mradi kuwekewa jiwe la msingi? Kwanza tangu tupate shule hatujawekewa jiwe la msingi wala kuzindua. Na kigezo gani kinafanyika watu au uongozi au taasisi ije kuzindua au kuweka jiwe la msingi kwenye kijiji chetu tunapopata miradi?
Mimi naitwa Musa Kome Hamisi, ni mkazi wa kijiji hiki. Tuna matatizo ya mawasiliano juu ya simu, mtandao. Kama kuna uwezekano wa kutupandishia mnara, jambo hilo lifanyike. Kama kuna kwa kuomba mheshimiwa mbunge ukatuombea mnara, kwa sababu mnara watu sisi ni kupanda juu ya miti au kutafuta vichuguu ili tuupate mnara. Ni jambo ambalo linaweza likasababisha ajali. Tunatafuta mawasiliano, tuwasiliane kwa njia ya simu. La pili, kilichozungumzwa kwako mheshimiwa diwani pamoja mheshimiwa mbunge juu ya umeme. Umeme ni kweli tumeshaupata umeme na unawaka kwa vipande vipande, lakini pamoja na hivyo na kuomba mheshimiwa mbunge ukawahakikishie kwamba kuna matatizo maeneo mengine wamepata karibuni tu umeme, hawajaufaidi huo umeme. Na tunachohitaji kingine, hizi nguzo za umeme zilizopo ni kiasi kidogo, ziongezwe.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Sharafi Saidi amesema kata hiyo imepokea zaidi ya milioni 656 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, huku akisisitiza changamoto kubwa ya wananchi hao ni barabara, maji na uchache wa nguzo za umeme.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imemimina fedha mamilioni ya shilingi katika maeneo ya kata ya Mikumbi, ikiwemo na sehemu ya vijiji vya Mkongi na Mdenga.
Na fedha hizi si chini ya takriban milioni 656 zimemiminika katika kata yangu ya Mikumi kwa ajili ya miradi ya maendeleo inayogusa sekta ya elimu, sekta ya afya pamoja na maendeleo, yani kupitia mfuko wa maendeleo TASA. Tuna ujenzi wa madarasa, tuna visima, tuna vyoo katika maeneo ya shule za msingi pamoja na zahanati. Tuna ukarabati wa leba. Juzi nilikuwa nanong'onezana na nesi wangu hapa, akasema waambie vijana wako huko wakazane tu, sisi tunawasubiria kina mama zahanati hapa. Mheshimiwa Mbunge, utambue kwamba tuna mradi mkubwa miongoni mwa miradi mikubwa iliyoko wilaya ya Newala. Ukianza wa bilioni 84, zile bilioni 70 na kitu, ukishuka hapa chini kuna mradi unaogharimu bilioni 6.5 ambao unasambaza maji, unaitwa mradi wa Mlima Miyuyu. Utatoa maji Chilangala, wataleta Mikumi, wataleta Mkongi, itagusa na Mdenga, wataleta na Mangudu pia, na wataleta na Navanga. Na maana vijiji vyangu vyote vitano vitagusa mradi huo wa Mlima Miyuyu ambao tutakuwa tunapata maji. Changamoto zilizopo katika vijiji hivi ni kuhakikisha kwamba wana barabara yao ambayo inatoka kuanzia Kitangali kuja Nambali kufika Mkongi, lakini pia inateremka kufika Nanganga. Pale ni junction ya kwenda Ruangwa na Njilinji na Chingweha Liwale, Masasi pamoja na Lindi. Changamoto ya barabara hii, Mheshimiwa Mbunge, ina maana yale mawe yamesimama simama. Upitaji wa gari ni shida, upitaji wa pikipiki ni shida, ngunjungunju zile zinakuwa nyingi na vile vyombo vya moto vinaenda vinajizima vyenyewe na kusababisha ajali zingine zisizokuwa za msingi.
Akiitolea ufafanuzi changamoto ya miundombinu ya barabara, meneja wa TARURA wilayani Newala Injinia Sylvester Balama amesema serikali imetenga fedha shilingi milioni 14 kwa ajili ya kufanyia matengenezo katika barabara hiyo yenye kilomita zaidi ya 39.15.
Jibu hoja ya barabara ya kutoka Likwaya kuja Nambali, Mkongi hadi Nanganga. Mheshimiwa Mbunge, kijiji hiki kimepitiwa na barabara inatoka Chiwonga, Pachani, Nambali, Mkongi mpaka huko Nanganga, ambayo ndio ile yenye hoja yenye urefu wa kilomita 23.81. Na sisi kama TARURA tunafahamu, tumekuwa tukifanyia matengenezo mara kwa mara. Kwa mwaka huu serikali imetenga takriban milioni 10 kwa ajili ya kuimarisha kipande kile cha kutoka Likwaya kuja Nambali, lakini kutoka Nambali sasa kuja huku serikali imetenga milioni 19 kwa ajili ya kufanya matengenezo ya kawaida. Tunafahamu kwamba barabara hii ili iweze kufika huko Nanganga ina kilima ambacho miaka ya nyuma kidogo tuliweka mawe, lakini lengo lilikuwa ni zuri la kupunguza utelezi, lakini mawe yale sasa imekuwa ni kero kwa wananchi. Sisi kama TARURA kwenye mipango yetu tunafikiria kwenda kuwekwa zege eneo lile, tunatoa mawe na kuweka zege mita 600, lakini baada ya tu ya ule mlima tuna urefu kidogo takriban kilomita 3 zinatakiwa ziwekwe kifusi na kujengewa mitaro ya mawe na saruji, kwa sababu maji yale yanayoporomoka sasa yanaharibu eneo lile na linakuwa na mchanga mwingi.
Naye mbunge wa jimbo la Newala Vijijini Mheshimiwa Maimuna Mtanda akijibia baadhi ya changamoto zilizotolewa na wananchi hao kuhusiana na umeme na kituo cha afya amesema.
Swala la kuongezewa minara kwenye maeneo yetu, hata swala la redio, kwa sababu kuna maeneo redio haisikiki vizuri, redio yetu ya taifa nimeshaomba, lakini nitaendelea kufuatilia ili siku serikali itakapopata namna ya kutufikishia hayo mawasiliano, basi na sisi tuwe miongoni mwa wanufaika. Kuhusiana na swala la umeme, mimi nashukuru kwa pongezi pia na kwamba kweli hatujafaidi. Sasa unapokuja unakata dakika 2 wakati hatujafaidi inaleta usumbufu, lakini ninachotaka kuzungumzia ni swala la nguzo, kwamba umeme uliokuja ulikuwa ni wa kilomita 1 nguzo 20, haujafika maeneo muhimu mengi tu. Lakini mradi huu wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, wakati unaingia, mkataba ambao uliingiwa mwanzo ulikuwa ni wa nguzo 20. Sisi ambao mmetupa dhamana tulienda kusimama na kuiomba serikali, serikali ikasikia Ikaongeza kilomita 2 kwa maana ya nguzo 40 kwa kila kijiji. Sasa kwa sababu ilikuwa wamalize kwanza kufikisha umeme kwenye vile vijiji 76 ambavyo vilikuwa havina umeme kabisa. Watakapokamilisha kufikisha umeme kwenye vile vijiji, basi watarudi kuanza kusimika zile nguzo zingine, na hapa naambiwa wameanza kusimika zile nguzo 40 ili kusambaza umeme kwenye maeneo mengi. Wazo la kaka yangu Sanambunga amezunguka sana, lakini kumbe haja yake alikuwa anasema tunataka mwenge, maana mwenge unazindua, lakini wakati mwingine unaweka mawe ya msingi. Basi sisi tunalichukua, tutaenda kushauri serikali ya wilaya na mkoa ione namna ambavyo watakuja na sisi kwenye maeneo yetu waje watuzindulie miradi yetu. Swala la kituo cha afya katika maeneo yetu, mimi nakubaliana na wewe, lakini kilichotokea ni nini? Serikali ilikuwa inaangalia namna ya kusambaza hivi vituo kitarafa. Kwa hiyo tarafa ya Kitangali tayari walikuwa na kituo cha afya Kitangali, tarafa ya Mkwedu walikuwa na kituo cha afya cha Mkwedu, tarafa ya Chilangala kituo cha afya kipo Chihanga, lakini tarafa ya Mchemo ilikuwa haina kituo cha afya. Kwa hiyo tulipoomba wakasema sisi tunapeleka kwanza au tunajenga vituo vya afya vya kimkakati. Kwa vituo vya afya vya kimkakati wakaenda vikajengwa pale Malatu. Lakini tutaendelea kushauri serikali namna ambavyo hoja imetolewa ili serikali ione namna ambavyo itakuja na mpango. Sisi tunalichukua kama ushauri wa kwenda kuishauri serikali haya ambayo yameongelewa.